There's been a massive earthquake here in Thailand. This is everything you need to know.
Yes, watu wangu, karibu sana Lewis hapa jamani. So acha niwapeleke tu direct mpaka Thailand jamani. Mkiangalia hapo hivyo manze, kuna earthquake ambayo imefanyika Thailand bana. Ukiangalia kama hapo kuna yani maji tu umerelax na mtu wako jamani, hapo umerelax vizuri, unakula raha hapo jamani. Mnakula bata manze kidogo kidogo jamani, mko kwa inaitwaje, unaona on top of a building bana, huko juu kabisa earthquake inatokelezea hivi jamani, ina shake the whole building, ina shake kabisa jamani. Angalia sasa venye maji inatokea huko jamani, kila kitu inatingika, dunia inaisha manze, dunia inaisha. Ulikuwa hapo tu unaponda raha yako jamani vizuri, dunia inaanza kuisha jamani. Ukiangalia angalia kila mahali building zinabomoka, maji hiyo inamwagika kutoka huko juu. Ukiangalia hizi ni zile buildings zimetengenezwa kwa kisasa jamani. Huko juu kuna swimming pool, so huko juu kuna ma swimming pool jamani. Ukiangalia hivi everything is falling, kila kitu inaporomoka jamani. Mko ndani huko 28th floor jamani, unaangalia hivi kila kitu ina shake jamani, na unajaribu kukimbia chini jamani, mbio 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 mbio, we ukiangalia kila mahali every building wants to fall down jamani, kila kitu inaporomoka. Imagine uko hapo 28th floor jamani, 28th floor unaangalia hivi yani, angalia construction site bana, kila kitu inapomoka inaporomoka bana. Hey, jamani, mwisho ya dunia, mwisho ya dunia imefika Thailand, mwisho ya dunia. Sijui watu watafanya aje. Imagine this is a capital city, kila kitu inaporomoka hivi. How will they rebuild? How will they rebuild jamani? How do you come out from this bana? Imagine a whole city bana inaanguka hivi, kila kitu inaporomoka jamani, eh? Ulikuwa top floor, angalia jamani, kwa swimming pool jamani, kila kitu inaanza kushake. Unakula tu raha yako yani, umetoroka umaskini huko ghetto jamani, umekuja sasa una pesa yako unakula huko huku jamani, kila kitu inaisha bana, mm? Umetoroka umaskini umekuja huku jamani, sasa unaishi kwa kifahari jamani, angalia, eh? Kila kitu inaporomoka manze, mm? Everything, everything, everything is going down, everything is going down jamani, mm? Nowhere to run. Hii ni city Thailand, city Thailand jamani, eh? Angalia, how do you come out from this jamani? How does a whole city survive from this? Hii ni mwisho ya dunia. Si hatujawahi ona mambo kama hii Afrika jamani. Wa? Ha? Imagine vitu kama hizi zikifanyika Afrika, si tutasurvive kweli? Tutaendelea city mzima jamani, Nairobi ikiamwagika yote, tutaanza kurebuild kweli? Sisi na hii uzembe yetu jamani, tutaanza kurebuild kila kitu jamani from scratch. Sasa ndio hiyo jamani, mko juu unajaribu ukimbie ushuke, unaangalia the whole building inatingika jamani, ndio hiyo unaangalia where is the exit jamani, kila mtu hapa anakimbilia for his life jamani, angalia hapa hivi everybody running for his life, anatafuta emergency exit, ukimbie chini jamani, down ya stairs hapo, he, he, he. Screams kila mahali, building yenyewe ina shake na wewe unakimbia chini. Hapa ndo unashangaa hata bag unabeba ya kazi gani jamani. Dunia inaisha, dunia inaisha na unabeba maji we. He, hapa ni teke kiguna njia, mguu ni ponye. Building ina collapse na unashuka stairs 28th floor, utashuka chini time gani? Hey, hii ni noma, hii ni noma, hii ni noma jamani. Unaona hizo mabuilding bado venye zimetengenezwa architectural designs kali kabisa, lakini earthquake inakuja jamani. Punishment hii ni punishment kutoka kwa Mungu jamani. Hey, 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 hey. Hii ni punishment kutoka heaven, eh? Hebu angalia hii city, tunaweza fika hapa siku gani jamani, ha? Si hata sijui tutajipatia how long. Hii ni city inaanguka yote chini, alafu wata rebuild, wata rebuild. We, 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 we. Ile damage ambayo inafanyika hapa sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo bana. Mm? Africa We are blessed. Africa, we are blessed jamani. Kama mna vitu kama hizi bana zinatokelezea. Tsunami, earthquake. We are blessed manze. Hata kama ni umaskini. Na zingine afadhali umaskini. Na zingine afadhali umaskini, lakini Mungu asitupunish hivi jamani. Cheki. Hapa unaanzia wapi surely? Where do you start? Where do you start? Angalia sasa mnakimbia. Unajua mnaangalianga tu hivi mtu amepoteza nyumba moja, nyumba imebomolewa. Unaona ni disaster. Hii sasa ndio disaster jamani. A whole city. Kila kitu iko chini. Eh? Hey, noma sana.
Have you seen the videos of the earthquake that has happened in Bangkok? Bangkok has faced one of the biggest earthquakes in our times. The scientists are saying 7.7 magnitude, and the videos that are emerging online, first of all, starting with a video where workers were working on this construction site with this story building, and when this earthquake struck, just imagine the whole building came down like in a matter of seconds. It is one of the most shocking videos I have watched today. There's another video showing how a train at a train station was shaken by this earthquake. You cannot imagine the magnitude of that earthquake that is even shaking the train that is just stationary at the station.
If you're in Thailand or planning to come to Thailand, listen up. A 7.7 on the Richter scale has been recorded in Myanmar, Burma. In fact, it's so powerful that buildings have collapsed in Bangkok. Check this video out. This is very, very scary. In fact, you might be concerned about aftershocks and tsunamis. Like in 2004, there was a tsunami. However, that happened in the coast of Sumatra, which displaced a lot of water and hence caused a tsunami. Since this hasn't displaced any sort of water, it's unlikely to cause any tsunami. However, aftershocks are likely. Aftershocks can be very, very mild or very intense. So guys, be very, very careful. Make sure that there is no sort of debris above your head. And guys, please, please stay away from water. I know you guys are here to enjoy beautiful Thailand, and Thailand is very beautiful, of course. However, now it's time to stay safe. Trust me, everything will be fine, okay? Thailand is very professional. It's not the first time they have encountered a catastrophe like this, so I wouldn't worry too much, okay? Stay safe, everyone. God bless.
Well, here on the outskirts of Bangkok, it is day two of the rescue operation, but it is a delicate and difficult one. There is a huge mound of rubble to contend with, glass, concrete pillars. They are trying to remove some of the debris using cranes and bulldozers, but it's challenging. Now, they say overnight they did see signs of life. We have not yet seen anyone pulled from that rubble, but there is hope that they will find people. And there's lots of families here waiting for news, a lot of distraught people. There is already mounting criticism of the Prime Minister, the government. Why was there no warning system in place, no alerts? Now, the scene here, of course, is one of destruction, but in Myanmar, it is even worse. Across the border there, it is a country in the throes of civil war. Now, in a rare move, they have asked for humanitarian help from the international community. We've seen India, Russia and China send in rescue workers. It is hard to get information out from there, in part because communications are limited. But so far, we are told by the ruling military junta that at least 1,000 people have died.